Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, kama inavyoonekana katika video yetu, huyo ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda ambaye kwa sasa ni mchezaji huru anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi. Siku ya leo ameweza kupata nafasi ya kuhudhuria tamasha kubwa, tamasha ambalo limeweza kuandika historia za aina yake mpaka kufikia saa 8 siku ya leo. Basi dimba la Mkapa lilikuwa limetapika kwa maana kwamba liliweza kujaa. Basi ifahamike mchezaji Emmanuel Arnold Okwi ni miongoni mwa watu ambao wameweza kujitokeza kuja kulishuhudia tamasha hili la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Emmanuel Arnold Okwi ni mmoja wa wachezaji ambao walicheza katika kikosi cha Simba Sports Club katika misimu kadhaa ya nyuma huko na aliweza kuipa mafanikio makubwa sana klabu ya soka ya Simba. Na ifahamike kwa sasa ni mchezaji huru na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba amepata mwaliko kutoka kwa bosi Mohamed Dewji wa kuhudhuria Simba Day ya mwaka huu. Na kwa kweli Emmanuel Arnold Okwi ameweza kuwasili na kama inavyoonekana akisalimiana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na baadhi yao kupiga picha naye. Kuna baadhi na kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba mchezaji huyu atasajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa Emmanuel Arnold Okwi alipewa maiki na kuongea na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu Emmanuel Arnold Okwi ni mmoja wa wachezaji ambao walicheza katika kikosi cha Simba Sports Club na aliipa Simba mafanikio makubwa. Sasa kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito. Emmanuel Arnold Okwi anasema hivi: "Mimi Emmanuel Okwi nimekuja leo kama shabiki kuangalia Simba Day kwa mwaliko maalum wa bosi Mohamed Dewji, ila kwa sasa mimi ni mchezaji huru na lolote linaweza likatokea kuelekea dirisha dogo la usajili, naweza nikarudi nyumbani Simba Sports Club." Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa mchezaji huyu ni huru na hajapata timu yoyote na ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe lolote linaweza likatokea, kwa sababu ukiangalia yeye ni mchezaji na mchezaji hachagui sehemu, na ukiangalia Emmanuel Arnold Okwi alifanya vizuri alipokuwa na kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wake ameweza kuondoa utata baada ya siku ya leo kutambulishwa mbele za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Hebu dondosha maoni yako kwa usajili uliofanywa na Simba. Je, Emmanuel Arnold Okwi ana umuhimu kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.